Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu nafuatilia kipindi chako leo biidhnillahi taala katika maqam ya at-tauba ila Allah azza wa jal, tutazungumzia ndani ya maqamu ya tauba. Ibn Qayyim rahmatullah alayhi amezungumzia manzila ya muhasaba, manzilatul muhasaba. Wa hadhihi almanzila inaambiwa ni manzilatu yasihu lahu nuzul manzilatu tauba, bimaana manzilatul muhasaba, mtu kuweza kujifanyia tathmini, ukoje, waendaje. Mimi nitakupa mfano mathalan, kuna baadhi ya vitu unaweza ukajiuliza, je, wewe na ibada mathalan ya sala, je, ni dhaifu sana au katika mustawa wa dhaifu kidogo, au ni mustawa ambao ni makubuli unakubalika, au ni ule mustawa ambao ni mzuri au mzuri sana. Ala kulli hali, kujifanyia tathmini. Na wanawachuoni rahmatullahi alayhi, mojawapo ni mwanachuoni Ibn Kathir rahmatullahi kwenye tafsiri ya hii aya aliposema ya ayyuhalladhina amanu, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi ambao wameamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi imetanguliza nini kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itangulize, iangalie nafsi imetanguliza nini kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Ibn Qayyim, fa amara subhanahu al-abda an yanzura ma qaddama lighadin, akamwamrisha Allah mja wake aangalie kesho katanguliza nini. Wadhalika yatadhamanu muhasabatu nafsi ala dhalik, hilo linakuwa limekusanya mja kuhesabu nafsi yake. Wanadharu hal yasluhu ma qaddamahu an yalqa Allah bihi au la yasluhu, na kule kuangalia ile bidhaa yake, amali yake inafanana na yale matendo yako kwenda kusimama mbele ya Allah au hayafanani. Na walmaqsud min hadha an-nadhar, maksudio ya kutazama ma yujibuhu wa yaqtadhihi min kamali istidad al-yawm al-ma'ad, ni ile ambayo inampelekea mtu kufanya maandalizi, ukamilifu wa maandalizi ya siku ambayo atarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa taqdimu ma yunjihi min adhabillah, na kuyatanguliza yale ambayo yatamfanya aepukane na adhabu ya Allah. Wayabyadhu wajhuhu inda Allah, na uso wake utakwenda kung'ara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, hasibu anfusakum, zihesabuni nafsi zenu, kabla an tuhasabu, kabla hamjahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wazinu anfusakum, na mzipime nafsi zenu kabla hamjawekwa kwenye mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watazayanu li'ardhi al-akbar, na mjiandae kwenda kukusanywa katika hesabu ambayo ni hesabu kubwa. Manzilatu muhasaba, yani twasema eneo au twasema ile msafara wa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Muhasabatu nafsi, kuna mambo matatu makubwa. Kule kujifanyia tathmini, kuna mambo matatu makubwa. Jambo la mwanzo asema tuqais baina neematihi wa jinayatik, kule kufanya tathmini ya makosa yako na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuangalia Mwenyezi Mungu anavyokuneemesha, neema anazokupa, alafu na wewe vile unavyomwasi. Hii peke yake itakufanya wewe ujikurubishe kwa Allah. Wallahi, neema kubwa Allah anazokupa, alafu uangalie jinayatika, yale makosa. Mbili, akataja Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi katika baadhi ya vitu katika vile vya kufanya muhasaba, Na hii ni katika sehemu kubwa sana ambayo mja atakiwa aweze kusimama hapa, aangalie baina ya vile vipimo ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia mja wake aweze kuvitazama, ili iwe ni sababu ya kuweza kujihifadhi. Arruknu thani min arkani almuhasaba hiya an tumayiza ma lilhaqi alayk min ujubi alubudiyya waltizami at-ta'a wajtinabi al-ma'siya wa baina ma laka wa ma alayk. Ile kuweza kupambanua zile haki za Mwenyezi Mungu ambazo ni wajibu kuzifanya, kule kuonyesha utumwa, kujilazimisha kumtii, kujiweka mbali na maasi, wa baina ma laka wa ma alaik, na yale ambayo vile vile ni juu yako Mwenyezi Mungu ameweza kukufanyia wepesi katika baadhi ya mambo kama vile mambo ya mubaha na mengineyo. Ala kulli hal, ndugu yangu mtazamaji, haya mambo matatu katika muhasabatu nafsi tutakuja kukamilisha kwenye kipindi kijacho. Muda umetupa mkono, lakini tutakuja kutaja haya ndio tutakapoondokea katika mambo matatu ambayo unapojifanyia tathmini inabidi uyaangalie sana. Tukataja jambo la mwanzo, uangalie baina ya neema za Allah anazokupa, alafu angalie ule uasi, alafu ujiangalie we vile ulivyo. Hapa itakupelekea kama moyo wako una uhai, utainama na utaona kuna kila sababu ya kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa. Assalamu alaykum wa barakatuh.